Wito wetu kama kanisa siku ya leo, nafahamu katika kipindi kama hiki cha sherehe kuna mambo mengi, kuna kujiachia, eh? Kuna kujiweka na kuna kujirusha pia, na kuna kurushwa, kuna kutolewa auti na kuna kujitoa auti. Wale ambao wamezoea kujitoa auti, naomba niseme na ninyi tu kidogo, na wale ambao mnatolewa auti, niombe sana katika kipindi hiki tutii sheria za nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutii sheria za nchi yetu. Usije ukajiachilia ukasahau kwamba kumbe kuna karandinga pia huwa zinapita huko. Usijisahau sana. Tuzingatie sheria za barabarani, tuache yale mambo ya miujiza. Unaona hapa kuna taa nyekundu, unasema Bwana nivushe. Tuachane na hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tutumie vizuri nafasi ya kutengeneza amani. Acha ugomvi, hata kama ni wewe ambao anasema mtaani eti mimi naenda kununua kabisa ugomvi. Kipindi hiki sherekea tu Yesu kuzaliwa, acha na ugomvi. Lakini pia nikumbushe tuchukue tahadhari dhidi ya gonjwa hili la corona, na tumeambiwa sasa hivi kuna flu, kuna movement ya flu inapita. Niombe tuendelee kuzingatia sheria na kanuni ambazo madaktari wametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzuie ile mikusanyiko ambayo sio ya muhimu sana. Wewe unaenda tu umesikia watu wanapiga huko Kigoma na wewe umeunga. Jamani, Mungu akusaidie. Mizunguko mingine ambayo sio ya lazima tuizuie. Amen. Ni pia tukumbuke wahitaji, nimezungumza hili. Unaweza ukajiona huna chochote, una 10,000 yako, unaweza ukatoa 2,000 kwa mhitaji na akakushukuru kwa kumsaidia, kwa sababu hicho hakuwa nacho. Kwa sio lazima tuwe na vitu vingi, vichache. Tuwakumbuke wajane, wafungwa, kumbuke yatima, tukumbuke hata wale ambao pengine ni ndugu zetu hawana uwezo kama tulionao. Wale ndugu zangu ambao tuko mjini, tuwakumbuke wazazi na walezi kule nyumbani. Kumbuke pia, tukumbuke kutumia vizuri mali zetu. Ni kipindi ambacho watu kujirusha kunahitaji uwe na fedha pia. Lakini niombe tuwe mawakili wazuri. Januari inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tufahamu kuwa baada ya Krismasi kuna maisha, kwa hiyo tusije tukajisahau sana. Amen. Mwisho niendelee kuomba tukumbuke kuliombea taifa letu. Katika kipindi hiki iwe ni sehemu ya kumshukuru Mungu, lakini pia ni sehemu ya kumwomba Mungu. Taifa linahitaji viongozi waweze kuwa na afya na kutenda yale ambayo Mungu amekusudia. Taifa linahitaji wataalamu ili watende kwa jinsi ambayo Mungu ameweza kuwasaidia na kuwawezesha kuwa wataalamu. Taifa pia linahitaji uchumi mzuri, taifa linahitaji waombaji, taifa linahitaji watendaji walio wazuri. Katika kipindi hiki hata kwa dakika moja, muombe Mungu aweze pia kulibariki taifa letu.